Unajenga shauku kwa ajili ya Bwana kwa kutafakari wema wake. Kumbuka Mungu alivyokuwa mwaminifu jana. Kumbuka Mungu alivyokuokoa. Hapo utapata sababu ya kuwa na shauku ya Mungu. Tafakari wema wa Mungu maishani mwako. Kutafakari ni kufikiria kwa kina. Kutafakari ni kukumbuka wema wa Mungu juu ya maisha yako. Tafakari uwezo wake. Zaburi 103 mstari wa 2 anasema, e nafsi yangu mhimidi Bwana wala usizisahau fadhili zake. Akizikumbuke fadhili zake. Kumbuka shuhuda zake. Gundua shuhuda zinaamsha morale. Kumbuka shuhuda za Bwana na kuzisimulia mara kwa mara. Nimegundua my friend, the more unaposahau shuhuda za Mungu ndivyo unavyokumbuka matendo ya shetani. You can't be neutral. Huwezi ukasahau matendo ya Mungu na usikumbuke matendo ya adui. The only way kumwahi shetani haraka haraka ni kukumbuka Bwana alichokufanyia. Huwezi ukasahau alichokufanyia Bwana na usikumbuke alichokufanyia shetani. You always remember what the devil has done to you if you don't remember what God has done to you. Njia rahisi ya kublock mawazo ya kishetani ni kukumbuka alichokutendea Bwana. Mungu amekusaidia.